Vipi, naitwa Swaibu Hassan Jiriwa. Katika video ya leo tutakwenda kujifunza ufundi simu katika ngazi ya kuflash. Hivyo basi kama umependa kuwa una flash simu, basi ungana na mimi, lakini ni kwa wale ambao bado hawana idea, tunasema beginners. So kwa wale beginners tunakwenda kuanza kujua ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia, ama ukitaka kuwa unaweza kuflash simu utatakiwa ujue vitu gani vya msingi. So tuungane pamoja katika hii video ya kwanza, yani first episode. Cha kwanza ni kozi kama inavyojitambulisha kwenye screen, jifunze kuflash simu. Okay, for beginners. So tuangalie kuflash simu kuna faida sana kwa sasa, kwa sababu unaweza ukawa fundi simu, unavyoweza kuflash simu za kutengeneza software, ikawa simu ina changamoto ya software mbalimbali, utaweza kurekebisha. Lakini pia si hivyo tu, ikitokea labda umesahau password na vitu vingine, umesahau lock kama pin ya aina yoyote ile, ama simu imezima ghafla, ina corrupt mfumo, utaweza kurekebisha na mambo mengine ambayo yataendana pia na hardware, lakini hapa tutakwenda kuyachimba kwenye kuflash. Asante, twende kazi. Hivyo basi tutakwenda kuanza na kitu kifuatacho ambacho ni mahitaji ya msingi ya kuzingatia kwa sasa ili tuweze kuwa pamoja katika hili darsa la kuweza kuflash simu. Unatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo ambayo ni vifaa ama vitendea kazi, lakini pia vitu hivyo tutaviangalia pamoja na kazi zake. Cha kwanza kabisa ni kompyuta. Unapaswa kuwa na kompyuta. Sasa kompyuta itategemea na aina gani ya kompyuta. Inaweza ikawa ni Mac ama Windows kawaida, sawa, lakini inaweza ikawa ni desktop ama laptop. Shida iwe kompyuta. Kompyuta ya aina yoyote ile inaweza kuflash simu. Hivyo basi kama una kompyuta yako hapo ulipo sasa hivi, utakuwa na uwezekano wa kuweza kuflash simu. Kama maelezo yanavyoonyesha kwamba ni kifaa ama chombo cha kuendesha zoezi zima la kuflash simu. Lakini cha pili ni tool inayotumika kuflashia simu, kwa sababu ukishakuwa na kompyuta tu, sio kweli kwamba unaweza ukaflash simu kupitia kompyuta tu bila kuwa na hizo tools ama mafaili ya kuflashia simu ama hiyo kifaa cha kuflashia simu. Kama tukiangalia, tuko na tools ama box ama dongo. So kuna baadhi ya programs ama faili ambayo limetengenezwa faili kama faili na inafanya kazi ya kuflash simu pasipo kuchomeka hardware ama kifaa chochote cha nje kwenye kompyuta yako. Lakini pia kuna baadhi ya simu hauwezi ukaziflash tu kuwa na software pasipo kuwa na tool ama hardware accessory ambayo unaweza kusema ni kitu kama box ama dongo. Tutaangalia hapo baadaye box ni nini na dongo ni nini. Lakini hii kwa ufupi ni kwamba ni file au vifaa vyenye huduma husika za kuflashia simu. Cha pili ni drivers, ambazo hizi drivers zinakuwa ni mfumo wa software ama files zinazoruhusu kuunganisha kifaa kati ya simu na kompyuta viweze kusoma. Yaani ukichomeka simu kwenye kompyuta yako ikuambie umechomeka simu aina gani, ina chipu gani ndani. Hizi drivers ndo kazi yake kuweza kudetect aina ya simu unayoitumia ama unakwenda kuiflash. Huenda unaijua, lakini ili kompyuta iweze kutambua simu unayoiflash ni mpaka uwe na kitu kinaitwa drivers. Lakini kitu chengine ni lazima uwe na simu yenyewe unayotaka kuiflash, uwe na hiyo simu unayotaka kuifanyia huduma. Kwa mfano unataka kujifunza, hakikisha unakuwa na simu ya kujifunzia. Kama umeweza so ama unaushauri kupata hii idea, basi tunaongelea ile simu ambayo mteja amekuletea ama simu yako ambayo unahitaji kuiflash. Na kitu kingine kilichobakia hapa ni kitu kinaitwa USB cable au ni waya. Huu ni waya ambao tunaflashia simu, kwa sababu huwezi ukaflash simu kwa wirelessly, kwamba bila kuconnect kitu uweze ukaflash simu. Hapana. Wengi tunajua tunatumia USB cable kuweza kuflashia simu kutumia kwenye kompyuta ili uweze kudetect na kuevaluate kile kitu kinachotakiwa kifanyike, ama inatakiwa ipokee ile command uliyoituma kwenye PC ama kompyuta ili iweze kuwa applied kule katika simu. Na kitu cha mwisho ni idea ama ujuzi utakaotakiwa kuupata ili uweze kufanya hayo mazoezi yote. So ungana na mimi kuweza kujua ni vitu gani vya msingi vya kuweza kuzingatia kama hivyo, hayo ndio mahitaji. Lakini katika episode inayofuata tutakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kuset kompyuta yako kwa hatua moja moja mpaka kwenda kufanya kazi hii ya kuflash simu. Asante na Swaibu Hassan Jiriwa. Hakikisha una subscribe, lakini pia ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram kama Jiriwa's TV. Utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Asante.